Mtafiti mmoja alikuwa anazungumza kwamba binadamu ni kiumbe kinachopenda siasa, kinatawaliwa na siasa. Kanasemaje kwa Kiingereza? Political being, si kitu kama hicho. Na Watanzania wengi tuko wanasiasa, na mimi nikiwemo, na mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo ninalotaka kuambia kwa 22 kanisa, kama hata huko mwanasiasa kama mimi, sio mahali pa jukwaa la kisiasa, sio jukwaa la kisiasa. Kuja kanisani umevaa mavazi au nguo za chama chako, hizo zinabaki nje huko. Hata kama ni mchezo, na vyama vya mchezo vina mavazi yake. Unapokuja na mavazi ya mchezo kanisani, maanake unageuza kanisa jukwaa la siasa. Vazi rasmi vile vile la madhabahu kama hapa ni hizi tunaona tuko madhabahuni, na hapa madhabahuni ni kuzungumza neno la Mungu, maandiko matakatifu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo kanisani ni shughuli za ibada, sala, kumtukuza Mungu, kuongea matakatifu. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye kanisa, na wengi bahati mbaya hawaijui hili. Ndio maana ninatumia fursa hii niliseme, na daima tumekuwa tunaheshimiana, lakini basi Mungu amenipa fursa hii niliseme. Kuja kanisani tumesema ni mahali pa sala, alafu ndio unapenyeza hapo eti inakuja kutoa salamu za ufalme, za utemi, za nini. Sio nafasi yake kutoa salamu, sio nafasi kwa salamia wananchi kanisani. Na sasa ibada inapokuwa imeendelea na kiongozi mkuu yuko madhabahuni, tunakuja kusali, sio kutoa salamu za siasa za vyama. Huko ni nje, na hakuna mitandao mingine ya kutoa salamu hizo. Majukwaa mengine tuna vyombo vya habari vya kusalimia wananchi, sio kutumia majukwaa kanisani kutoa salamu, si nini mengine, sera za chama, Ni nje, ni mahali pa kusali. Naomba tulizingatie hilo. Kama umebahatika kuja kusali kanisani, na wewe sali na wenzako huko, lakini hebu niende niwasalimie waumini wananchi, hapana, hapana. Tulizingatie sana hilo jambo, tuje tusali, tufanye hilo kazi vizuri. Sisi wanasiasa tuliozaliwa kabla ya uhuru, na baba wa taifa wengi mlimfahamu, baba wa taifa Rais Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mtu wa sala, wa ibada. Daima alikuwa anakuja kusali kanisani. Si mlikuwa mnamuona? Ni wangapi walimuona? Amshe mkono. Amsheni mkono. Simama. Alikuwa anakuja kusali na wanamtambulisha kwamba rais yupo nasi kanisani. Lakini hata siku moja akuja madhabahuni kwenye mimbari na kuwasalimia wananchi. Hakuthubutu. Mimi mara ya mwisho nilimuona pale Kashozi wakati wa mazishi ya Kardinali Rugambwa akiwepo na Mkapa. Hakuja kutoa salamu na pole madhabahuni pale.
Hakuthubutu. Rais, kwa nini tusimwige huyu rais wetu, baba wa taifa, na tunamwita baba? Tusitumie makanisa kutoa masalamu na nini kusalimia wananchi. Sali, tuheshimu madhabahu. Na hili ndio nalisisitiza likiwa la mwisho la 22, kwa sababu ya muda nilivyoambia, mambo mengine nitawaambia baadaye, lakini haya ndio ya msingi, tutembee nayo, tutumie nafasi hizo zilizotengwa rasmi kwa sala, kuwasiliana na Mungu, kujitakatifuza, kuombeana. Tusichanganye mambo. Tukichanganya mambo, Yesu anakuja na kiboko chake kimya kimya, amekiweka mgongoni, utashika vipi, usigeuze nyumba ya Mungu danguro, usigeuze nyumba ya Mungu jukwaa la siasa. Tumsifu Yesu Kristo.